Hapa jana nikawa najiuliza, hivi hata Magufuli anajua halmashauri ya Geita mjini hapa ambako mimi nilipigwa mabomu, unachukua hela za CSR ambazo sisi wengine tulinyea kwenye ndoo, unaenda kununua gari ya mkurugenzi milioni 460. Hebu jiulize, huku watu wanachangishwa kwenda kujenga zahanati, wanachangishwa michango ya madarasa. Mkurugenzi wa mji wenye kata 13 za kutembelea dakika 15 amemaliza, anaenda kununua gari la milioni 460 kwenye hela ya CSR. Lakini kama haitoshi, unachukua hela milioni 120 unaenda kununua tata ya kubeba wafanyakazi. Tanzania hii kuna halmashauri watumishi wanapatwa na gari. Hawa watumishi wa halmashauri wote wana magari yao hapa. Unaenda kununua tata eti staff basi. Na watu wameona sisi tu hatupo, kwa hiyo hela ni za kujichotea tu. Hii kitu haiwezekani. Na mimi kama mbunge mwenzangu na serikali haitachukua hatua, nitalisema hili mpaka kieleweke. Sitachoka kusema. Kwenye miezi 4 halmashauri inanunua magari 4. Imenunua V8, imenunua Tata, imenunua watu huku mnachangisha zahanati. Hospitali zetu hizi hazina madawa, hamna madawa ya dharura, hamna ambulance. Inawezekana kweli hii kitu? Haiwezekani. Ninazungumza kwa sababu hizi ni pesa. Sisi madiwani tulionekana kama mbwa, tukapigwa mabomu, tukalala lock up. Leo watu mtandao wa hela tumewatengenezea, badala ya kuzipanga kuwasaidia wanyonge, mtu anaenda kutununulia V8. Mahitaji yetu sisi ni V8. Mahitaji ya Geita ni V8 ya